Hamjambo, welcome to the second part of this video, the phrasal verbs in Swahili, semi za Kiswahili. So in this we are continuing from number 6. Nambari ya sita, piga mbizi, piga mbizi. To swim, eh? Piga mbizi, piga mbizi, piga mbizi. Ninapenda kupiga mbizi. Ninapenda kupiga mbizi, sawa? Ninapenda kupiga mbizi. I like swimming. Je, wewe unapenda kupiga mbizi? Je, wewe unapenda kupiga mbizi? Do you like swimming? Ninapenda kupiga mbizi. Here is baharini. Baharini in the ocean. Ninapenda kupiga mbizi baharini. Mimi ninapenda kupiga mbizi baharini. Nambari ya saba, piga kalamu. Piga kalamu. Piga kalamu is to lay someone off from their work. When your employee and maybe due to some circumstances, you lay off your workers, some of your workers or any worker. So we say piga kalamu, to lay off from work, you know. Piga kalamu. Here, bosi wake alimpiga kalamu. Bosi wake alimpiga kalamu. It means that the boss cancelled him from the work. So he laid him off. Bosi wake alimpiga kalamu. Sawa? Nambari ya nane, kata tamaa. Kata tamaa. Kata tamaa. Kata tamaa. Here it implies first to cut here is to kata is to cut. I think this is what comes from English. Kata. It means to cut. So kata tamaa is a tamaa here is the urge to have something. The urge to have something. So kata tamaa, you cut that urge. So here it implies to give up. To give up. Kata tamaa. Sawa? Here people will encourage you, or when you want to encourage your student, your children, they're doing something and you want them to continue, tell them usikate tamaa, don't give up. Usikate tamaa. Sawa? Usikate tamaa. Maisha ni magumu, life is hard, lakini usikate tamaa. Maisha ni magumu, lakini usikate tamaa. Kuna matunda mbeleni. Kuna matunda mbeleni. There are fruits in future. Kuna matunda mbeleni. Sawa? Kuna matunda. So here we have sitaki kukata tamaa. I don't want to give up. Sitaki kukata tamaa. Halafu sitaki kukata tamaa na kazi yangu. Sitaki kukata tamaa na kazi yangu. Kazi yangu, my work. Sitaki kukata tamaa na kazi yangu. I don't want to give up with my work. Sawa? Or I don't want to give up on my work. Sawa? Here, usikate tamaa na masomo. Usikate tamaa na masomo. Don't give up with learning or education. Sawa? Don't give up. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa na kujifunza Kiswahili. Or usikate tamaa ya kujifunza Kiswahili. You can say usikate tamaa ya kujifunza Kiswahili. Here usikate tamaa ya masomo, you can also say like that. Usikate tamaa ya kazi yangu. Sitaki kukata tamaa ya kazi yangu. Okay? So we have next, just one moment, let me just erase this one. Okay, nambari ya tisa, this is used, is a any, okay, let me write it first. Kula I need to write it with another pen, with another chalk. Ninahitaji kuandika kwa chaki nyingine. Kula uroda, to make love. Kula uroda. Wapenzi wale wanakula uroda. Wanakula uroda. So actually this sentence, I think it doesn't make sense unless you are watching a movie. Wapenzi wale wanakula uroda. Those lovers are making love. So we have uma kidole. Uma kidole, to regret. Uma kidole, to regret. Kuwa makini na maisha. Be careful with life. Kuwa makini na maisha, usije ukauma kidole baadaye. Kuwa makini na maisha, usije ukauma kidole baadaye. This means be careful with life so that you don't come to regret later in life. Funga ndoa, funga ndoa. Funga ndoa. Funga ndoa, it means to get married or to do wedding. To do or just to get to marry. To marry, to in a wedding. Funga ndoa. Sawa? Then we have here nambari ya 12 ni ngoa. I don't know why I'm writing with this white here. I'm supposed to write with this one. To start a journey, we say ngoa nanga. Kungoa nanga, to start a journey. To reach your destination, we say tia nanga. Tia nanga. So I want you to try and give me example in a sentence using this ngoa nanga to start a journey. Then to reach your destination, we say tia nanga. So kindly provide examples for this one. Tia nanga, to reach your destination, and ngoa nanga, to start a journey. Also, funga ndoa. Funga ndoa, I want you to practice. Write in the comment section below. So in the next lesson, we will talk about other figurative parts of Swahili language. We have tashbihi, similes, we have methali, proverbs, sawa. So let's meet in the next lesson. Kwaheri.